Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh, positive.
O positive.
Mm.
Okay, sawa. Unaweza ukanieleza kwa ufupi sana, si kwa urefu sana.
Mm.
Kwa mujibu wa kauli yako umetumia siku 14.
Mm.
Ni kitu gani umekiona kwa siku 14?
Yaani kwa siku 14
Mm.
kitu kimojawapo nilichokigundua, kwanza nimeshangaa ngozi.
Mm.
Mara nyingi nilikuwa nikipaka mafuta, mimi huwa natumia bio oil, lakini nilikuwa bio oil.
Mm. Mm. By nini? By oil.
Mm.
Mafuta gani hayo?
Yapo madukani, lakini mafuta ya maji kwa ajili ya ngozi.
Mm. Mm.
Nilikuwa nikipaka, yani ngozi kama haifyonzi, haichukui mafuta vizuri.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa ninapaka ni mafuta ya maji, lakini ngozi yangu kutwa nzima nabaki yani imekuwa na unyevu, inakuwa kama imepoteza ile hali ya ukavu.
Mm. Mm. Mm.
Hicho ndio nilichokigundua.
Mm.
Kwenye swala la fungus kidogo bado naona kuna changamoto, maana hata kwa sasa nimefikiri nikitoka hapa niende tena nikacheki either ni fungus au UTI, kwa sababu nikikojoa mkojo unauma sana.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Mm.
Nikasema pengine sijui kwa sababu natumia hizi dawa nimekuwa nimepunguza sana unywaji wa maji au itakuwa ni UTI. Sasa nikasema nikienda kucheki ndio nitajua.
Na maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji kwa siku nimejitahidi ni lita 1.
Una matatizo.
Yaani kwa kweli maji hapo ndo nimejitahidi, na tangu nimeanza kutumia dawa naweza nikasema maji nimesahau.
Mm.
Nakunywa kidogo, yani ikitokea ni glasi moja.
Kwa nini sasa?
Yaani imetokea tu yani ile kiu, si kwa sababu ya uingizaji mwingi wa dawa, kwa hiyo unywaji wa maji umepungua sana.
Mm. Lazima unywe maji mengi kwa sababu lazima unywe maji saa 12 asubuhi lita 1, unywe maji saa 12 jioni lita 1.
Mm.
Lazima yani.
Okay.
Alafu humu katikati ndio unaweza ukanywa kidogo. Una kilo ngapi?
76.
76. 76 unakunywaje aje lita 1?
Ndio.
Si maajabu haya.
Mm. Mm.
Ugonjwa ulipata mwaka gani?
Mimi kujua kwamba nina ugonjwa nimejua huu tangu 2002. 2002 dawa nimeanza kutumia 2014 mwezi wa 8.
Mm.
Mm.
Okay.
Mm.
Una elimu ipi kuhusu HIV?
Mimi kwa elimu
Mm.
ninajua kwamba HIV maambukizi yake, yaani ni swala la upungufu wa kinga mwilini.
Mm.
Na ndio maana halisi ya HIV.
Ndio unavyofahamu wewe.
Mm.
Mhm. Kingine unachojua juu
Kingine labda kwa habari ya maambukizi, namna ya maambukizi, namna unavyoweza kupata maambukizi.
nini? Mama. Unaweza kupata kwa njia gani maambukizi?
Sehemu kubwa ni ngono, swala la kuongezewa damu,
Mm. Mm.
kuchangia vitu vyenye ncha kali,
Mm.
kwenye hizo nafikiri ndio hasa kubwa.
Ah, hizo ndio ambazo ndio sababu kubwa ambazo zinamfanya mtu apate maambukizi kirahisi zaidi.
Sababu kubwa ni kirahisi zaidi.
Okay. Umefundishwa au ni tafiti yako mwenyewe au ni usomaji wako mwenyewe ukaelewa hizi ndio
Hapana, sijasoma, sijafundishwa, ila katika harakati za kwenda kupima ndio vitu ambavyo nilielewa, tuseme ndio nilivyojifunza.
ndio vitu ambavyo ulijifunza hivyo. Okay. Wakati unatumia dawa zako hizo za hospitali tokea uanze mpaka ukaamua kumtafuta Msigwa, ni kwa nini umemtafuta Msigwa na unatumia hizo dawa?
Mm. Mm. Nasema kwanza hizo dawa
Mm.
si dawa ambazo zinakusaidia kuondokana na tatizo, ni dawa ambazo zina, kama wanavyozungumza, zinafifisha nguvu, zinazuia utendaji wa kazi wa virusi.
Fifisha maana yake nini?
Yaani ina dawa zinafanya viwe vilale, viwe katika hali ya uzembe wa kushambulia mwili.
Mm.
Si kwamba unapotumia dawa unapona, bali vinakuwa kama vinalazwa usingizi.
Mm. Hello. Naam. Bado. Pole, tunipe kama dakika zingine 10 hivi. Haya. Mhm.
Kwa hiyo zile dawa
Mm.
na zinasaidia kuzuia tu, yani usishambuliwe kwa kasi, au useme zisilete mashambulizi, lakini zile dawa haziondoi wala kwamba zitakufanya siku utoke kwenye hali ya kuwa na virusi.
Mm. Mm.
Sasa mimi katika kupita kwenye mtandao nikazikuta taarifa za
Changamoto zipi ulizipata za afya wakati unatumia dawa hizi ambazo ulipewa hospitali na ni muumini wa dawa hizo kwa kipindi chote hicho?
wakati ninaanza nilikutana na dawa aina nyingine.
Mm. Mm.
Ile dawa wakati nimeanza, tatizo kubwa ambalo nilikuwa nalo, tuseme changamoto niliyoipata kwenye zile dawa nilizoanza nazo, ilikuwa ninapomeza, huwa nilikuwa nikimeza usiku, lakini mpaka ninaamka nguvu ya dawa inakuwa inanilemea, nakuwa katika hali ya kuchoka sana, mwili unakosa nguvu, yaani unashinda katika hali hiyo ya udhaifu wa mwili.
Mm. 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 Mm.
Baadaye wakaja wakazibadili, nafikiri kama miaka 3 hivi iliyopita.
Mm.
Hizi tuseme kwangu mimi hazijaniletea hiyo shida.
Mm.
Nikimeza nakuwa tu katika hali ile ile ya kawaida.
Mm. Tofauti na ngozi,
Mm.
umezungumzia fungus kidogo, unapata mkojo, una maumivu.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti na hivyo vitu viwili, tatizo lingine nini?
Yaani mimi katika kutembea na hili tatizo miaka yote, tatizo kubwa au changamoto kubwa ambayo nimekuwa nikiipata ni fungus kwenye njia ya uzazi.
Mm. Mm. Ni fungus. Mm.
Ndio tatizo ambalo nimedumu nalo, naweza kusema katika kipindi chote, kwamba nikitibu nitapumzika mwezi mmoja miwili, lazima nirudi tena kwenye hiyo tatizo.
Mm. Mm. Lirudi. Mm.
Lakini sijawahi kupata suluhisho la fungus kabisa.
Mm.
Lakini kwa magonjwa mengine kwa kweli sijasumbuliwa nayo.
Mm. Dawa unakunywaje?
Kwa hizi
Mm.
kuna ile ya kutoa sumu, ile chai huwa naichemsha asubuhi saa 1, nakunywa kabla sijatoka nyumbani.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Napika uji, naweka kwenye chupa moja ambayo nikisha kisha nimekunywa hiyo ya kutoa sumu ndipo natoka nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Nikiingia kwenye daladala nakunywa uji, nakuwa tayari nishafika mida ya saa 2.
Mm.
Na bado sijafika kazini, nitakunywa na ile ya tatu.
Unakunywa ikiwa katika moto wa kiasi gani?
Ni moto kwa tuseme ikishakaa kwenye chupa, mathalan kama hii ya kunywa asubuhi ile ya saa 3 na saa 9, hata niliokunywa saa 9 bado inakuwa na moto ule wa kutosha, japo sio ule unaohitaji upooze.
Mm. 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 Mm.
Ile inakuwa na moto ule wa kutosha.
Mm-hmm. Mi nafikiri
Mm.
tumepata majibu aina mbili.
Mm.
Kipimo cha Unigold ambacho ni original kimesema negative.
Mm. Mm.
Kipimo hichi kingine kimesema uko wiki.
Mm.
Lakini tatizo naloliona mimi mpaka kufika siku 14 hujapona sawa sawa kwa vipimo vyote ni maji madogo.
Mm. Mm. Maji kweli sijanywa maji.
Maji ndio inakuchelewesha, lakini ungekunywa maji ya kutosha kwa grupu lako la damu huwa ni wiki moja ya pili unakuwa negative, tena negative kwenye kila kipimo.
Mm. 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 Okay.
Lakini changamoto inaonekana ni maji, hunywi maji ya kutosha.
Maji.
Na hata ukitizama hivi vipimo,
Mm.
hebu njoo kutizama. Unaona, ukitizama
Mm.
unaona hii ni dakika 11 na kipimo kinatakiwa kiseme ndani ya sekondi 5, lakini hichi cha huku mstari kama vile umepata maambukizi juzi au jana, mstari uko wiki.
Mm. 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 Mm.
Sasa huu ni uchafu wa damu ndio ina react kwenye kipimo, lakini kama virus kwa mujibu wa kipimo cha Unigold hakuna.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa uzoefu wangu mimi naona changamoto hapa ni maji madogo.
Mm. Ni kweli maji kwa kweli tangu nimeanza kama ninavyokuwa mwaminifu siwezi, yani sijaweza kunywa.
Sasa hii ndio ina,
Ikitokea nimekunywa ni glasi moja tu.
mimi nafikiri kama utakunywa maji kwa wiki 2 vipimo vyote vitasema negative.
Mm.
Na hivi Unigold nimeletewa tu kama zawadi, lakini kuvipata kwake inakuwa shida.
Mm.
Siku hizi wanavibana sana wavitoe. Kwa kuna mtu tu ameona amepata sehemu huko, sijui amepata wapi, ndo kaniletea zawadi, ndo hii na nataka kuhakiki.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi ningeshauri
Mm.
jitahidi sana angalau kwa siku upate lita hizi, kama dhamira ni kupona.
Mm. Tatu. Ni kweli.
Kama dhamira ni kupona, saa 12 asubuhi kunywa maji lita 1.
Itabidi nifanye labda ni saa 11 ninywe maji ili ninaposafiri niwe at least,
Kutoka nyumbani kwako na kazini unachukua masaa mangapi?
yani nikitoka nyumbani saa 1:30 kazini naingia saa 4 kasoro, kwa sababu mimi naishi huku Kimbiji Cheka, barabara ya Kigamboni Cheka, na ninapofanyia kazi ni Mlimani City.
Parefu.
Ndio maana nakwambia ni hizi dozi mbili lazima ninywe nikiwa barabarani, na ya tatu ninaporudi lazima ninywe nikiwa barabarani, ya nne ndio inaenda kunikutia nyumbani.
Oh.
Na wakati mwingine zote mbili hizi, yani dozi nne nakunywa barabarani, moja tu ndio nakunywa asubuhi nyumbani.
Basi kanywe maji.